Tumeghafilika sana yani. Tumomba Allah tuzindue ya Rabbi na tuwafikishe katika khairat. Karamatu shahr Ramadan, utukufu wa mwezi wa Ramadhan. Alquran ni Qurani bwana. Anzala Allah subhanahu wa ta'ala, aliteremsha Allah subhanahu wa ta'ala hii Qurani kwenye Ramadhan. Sema shahru Ramadana, mwezi wa Ramadhan, masiku ya Ramadhani haya, alladhi, ndio mwezi ambao unzila fihi alquranu, imeshushwa ndani yake Qurani, hudan linnas, Qurani ndiyo mwongozo kwa watu, uongofu kwa watu, wa bayinatin, na ni hoja za wazi, min alhuda, zitokanazo na uongofu, wal furqan, na Qurani ndio kitabu ambacho chatenganisha baina ya haki na baina ya batili. Faman shahida minkum shahra, yule ambaye atakayekuwepo miongoni mwenu katika masiku hayo, katika mwezi ukiingia, falyasumhu, basi na afunge mwezi wote huo. Waman kana maridan, na ambaye atakuwa mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, faiddatun, akala, basi atakuja kuyarejesha masiku aliyokula yale, min ayamin ukhar, katika masiku mengine nje ya Ramadhani. Yuridu Allahu bikumul yusra, anataka Allah kwenu wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hataki Allah kwenu uzito. Walitukmilu alidda, na mlipe ili muweze kukamilisha idadi ya siku. Kisha walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na pia ili mumtukuze Allah tabaraka wa taala kwa kule kukuongozeni. Wala'allakum tashkurun, na ili nyinyi mpate kushukuru kwa hii fursa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ashara Allah subhanahu wa ta'ala, akaashiria hapa Allah aliyetakasika na aliye juu, fi hadhihi alaya, katika aya hii, ila anna alqur'ana, kwamba hakika Qur'ani nuzila fi lailatil qadr, Qur'ani iliteremshwa kwenye usiku wa Lailatul Qadr. Ndio usiku huo Qur'ani yote ilishushwa kutoka Lauhil Mahfudh hadi samai dunia, jumla moja. Yushiru au fa ashara Allah, akaashiria Allah hapa azza wa jal au subhanahu wa ta'ala, fi hadhihi al-ayati, katika aya hii, ila anna al-Qur'ani, kwamba Qur'ani nuzila fi lailatul qadr, ilishushwa katika usiku huo wenye cheo kikubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa anna Allah, na hakika Allah tabaraka wa taala, jaala lailatul qadri fi ramadana, akaujalia akauweka usiku wa Lailatul Qadr akauweka ndani ya Ramadhani. Umo uko wapi mwishoni huko? Sawa na maajabu. Tulianza Jumamosi, leo ni Jumamosi, sio? Kwa walioanza mapema. Ilianza Jumapili, leo ni ya saba, yaenda zake hiyo, si ndivyo? Yaenda hiyo, kwa heri. Yani watu hapo sasa ndo tuminyane kisawa sawa, tufunge vibwebwe, yaenda hiyo. Wewe cheza cheza tu, ingia huku utoke kule, jipumbaze, yaenda hiyo. Ikitoka hiyo ndo basi ni mpaka mwakani, in huyita, ukiwa hai. Yeye ukifa katikati hapo, na fursa ndio hii sasa unayo. Wa anna Allah, na kwamba Allah tabaraka wa taala jaala lailatul qadr, akaujalia kuweka usiku wa Lailatul Qadr fi Ramadana, ndani ya Ramadhani. Wa aujaba alaina, kisha Allah pia akawajibisha juu yetu siyamahu, kufunga mwezi wa Ramadhani, wa qiyamahu, na kusimama usiku tarawehe, shukran lillahi azza wa jalla, kwa kumshukuru Allah azza wa jalla, ili kutujalia sisi Ramadhani tufunge na usiku tusimame. Lakini inaonekana miongoni mwa siku ambazo itapata idadi ndogo ya watu kusimama ni leo, sio? Maana inasema kuna mpira huko, kila watu waazimia, basi isha itapita, tarawehe nayo itaenda. Yani sisi haya, mkiona wewe mpira ni bora, jambo la maana sana kuliko swala. Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Baada ya kufutia haya ndio kwanza waasili hizo, halafu uenda ongeza mingine.
Sawa, una akili salama. Lakini wa aujaba alaina, akawajibisha juu yetu siyamahu, kuufunga mwezi wa Ramadhani, wa qiyamahu, pia kisimamo chake cha usiku tarawehe, shukran lillahi, kwa kumshukuru Allah azza wa jalla ala ni'mati alqur'ani, kwa hii neema ya Qur'ani. Ile kushukuru neema ya Qur'ani, tufunga mchana tusimama usiku, yote haya ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutushushia Qur'ani ndani ya Ramadhani. Tufunga mchana, usiku tusimama, tufunga mchana, usiku tusimama, siku 29, 30. Yote haya kwa kumhimidi Allah na kumshukuru kwa neema hii. Allah sema shahru ramadana, mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquranu, ni mwezi ambao imeshushwa ndani yake Qur'ani, hudan linnas, uongofu kwa watu. Qur'ani ndio kitabu pekee ukisoma herufi moja wapata thawabu 10. Ni kwenye Qur'ani tu, hakuna kitabu cha physics wala biology wala mathematics wala English wala vitabu vya Mr. Simon chochote ambacho ukisoma kizima wapata thawabu moja, hakipo. Hamna, ni Qur'an, herufi moja kwa 10. Ile kusema alhamdulillahi rabbil alamin, herufi ngapi hizo? 17. Una 170 kibindoni, 170 ziko kibindoni. Haya sasa, ukisoma sura nzima ukipata juzu nzima herufi ngapi hizo? Hebu ona hapo. Siona watu wabeti sana, waangamia tu. Kubeti ni haramu. Ikiwa wafanya sana kwa sababu wajua nikiweka 2000 hapa napata shilingi ngapi? 10,000 20,000 anakwenda kule. Tena ni haramu, lakini anaingia. Kwa nini wewe waambiwa tena kitabu ambacho wapata athar, walipwa ni fardhi, thawabu, na kila herufi moja, herufi moja, herufi moja ukiisoma lillahi kwa kuwa thawabu 10 na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini humaliza juzu 5, 6? Adhafu al-iman, basi moja. Kila siku soma moja. Ramadhani ikiisha na wewe tayari ushamaliza msahafu. Lakini sasa ukiona mtu aupita mbali haujui chuoni alikimbia. Sasa yote haya si kama hayawingi, auliza nitaanzaje? Na yuko chuoni, uko chuoni aliishia Lamtara, akakimbia akatafuta mibungo, akasha mabungo na kuinja mpa mtu mzima. Sasa Lamtara kaishia hapo hapo, wala hajiongezi. Unaona sasa wakimbia na Qur'an. Allahu akbar, ma a'zamaha min hidayah, yani uongofu mkubwa ulioje Qur'ani. Sitofanya yote haya sababu ya Qur'an imetupa ahadi, afanye kadha atapata kadha, ukifanya kadha utapata kadha. Ndio maana twasoma twafanya, twasoma twafanya, tuweka malengo, kuna akhera. Allahu akbar, Allah ni mkubwa sana. Ma a'zamaha min hidayah, yani uongofu mkubwa ulioje huu Qur'ani, kitabu cha Allah. Fahadha alkitab alazim, kitabu hichi cha Qur'ani kitukufu, fihi bayanu alahkam alsharia, ndani yake kuna ubainifu wa hukumu nyingi za kisheria zimo ndani zimefafanuliwa. Wa fihi khabaru man qablana, ndani ya Qur'ani kuna habari za watu waliopita kabla yetu, kuanzia Adam na wanawe Qabil na Habil, sio zimeelezwa, wakauana hao. Qabil akamuua Habil, na utaona Qabil ndiye muasisi wa dhambi ya kuua, ni yeye. Kabla ya hapo ilikuwa watu hawafahamu jambo hilo kabisa, wale ndugu zake dada zake walikuwa hawafahamu. Yeye sasa kwa sababu ya choyo na roho mbaya kuwa nayo, akamwazimia ndugu yake baba mmoja mama mmoja kumuua, aitwa Habil, kwa mtu mwema sana. Kwa hiyo akambinya mpaka akamuua. Kwa yeye sasa ndiye aliyeanzisha dhambi ya kuua kwa dhulma. Tokea zama hizo mpaka leo, mpaka kiyama, kila anayeua kwa dhulma, Qabil ana nini? Ana nini? Ana shia yake ya dhambi.
Maana yeye ndio aliwaambia watu kuna kuua. Ndio muasisi, ndiye muasisi. Kabla ya hapo walikuwa watu wafahamu kuuana, yeye akalianzisha. Shetani kamuiza wewe, akamsokota ndugu yake mpaka akamuua. Kishatulizana sasa, akajiuliza nifanyie nini sasa kishakufa huyu? Qala la aqtulanna, akasema wallahi takuua. Ambia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Hayakuanza leo haya, eh? Familia moja, baba mmoja, mama mmoja, hawasemeshani. Uuliza kwa nini? Ni kwa makombe eti huyu bwana yeye asema kaka mtu alienda kuposha pahala fulani akakataliwa, ndugu mtu akakubaliwa. Walikuwa atakaye pale awe bwana akawa shemegi, ikankosa hilo. Ni kesi ya kununiana maisha, hawapiti njia moja, baba mmoja, mama mmoja. Sasa tukie sawa, eh? Ikatupa habari za Kabil na Habil, habari za Firaun, habari za kina Ad, habari za kina Thamud, habari kibao zimo ndani ya Qur'ani. Wa fihi khabaru man qablana, ndani yake mna habari za wale ambao za zilizopita kabla yetu sisi. Wanaba ma ba'adana, kwenye Qur'ani mna habari zijazo mbele yetu baada yetu. Mambo ya kiyama yote yashaelezwa ndani ya Qur'ani. Sawa? Wanabau, na habari ma ba'adana, wa yale ambayo yanakuja baada yetu sisi mbeleni. Wa fasli ma bainana, na ufafanuzi uchambuzi wa yale ambayo yalipita baina yetu siku ya kiyama yatachambuliwa. Wa fihi dalala ala ma yurdi Allahu azza wa jal, ndani yake pia kumejuilishwa yale ambayo yamridhisha Allah tabaraka wa taala. Wa yuqarribuna ilayhi, na kutukurubisha sisi kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Wa yujibu lana dukhul aljanna, na kutuwajibishia sisi kuingia peponi. Wan najati minan nar, na kuokoka na moto. Hadha alquranu, Qurani hii alladhi fihi bayanu kulli shay, ambayo ndani yake mna ubainifu wa kila kitu. Yajibu alaina an natahakkama ilayhi, ni lazima juu yetu sisi tuhukumiane kwenye nini? Kwenye Qurani. Hadha alquranu alladhi, Qurani hii ambayo fihi bayanu, ndani yake mna ubainifu kulli shay, wa kila kitu. Yajibu alaina, ni lazima kwetu sisi Waislamu na wanadamu, an nahtakima ilaihi, tuhukumiane kwenye Qurani. Wa an na'tamida alaihi, na tuitegemee juu yake, duna ghairihi, tuache vitu vingine, mahakama sijui mambo gani, tuachane nayo. Tukizozana tukae kitako, Qurani itusemeshe, tuliwazane, tuhukumiane, kwa sababu ni kitabu ambacho kimekuja kwa njia ya kuwaongoza na kuwabainishia watu ya kheri na ya shari, yafaayo na yasiyofaa. Ni juu yetu kushikamana nayo, tuiamini, tuisome, tuifanyie kazi, tuipende, tuihifadhi, ili Allah naye atuhifadhi. Wafaqa Allahu aljamia lima yuhibbu wa yarda. Ilahuna alhamdulillah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, wastaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.